Usio unafanya vitu kama hivyo bwana. Unasikia?
Sawa, nitakuwa makini. Kwa hiyo umenisamehe?
Ndio, nimekusamehe.
Mapenzi yashabadili wengi kwenye hii dunia, mapenzi yashabadili vingi.
Muuza maji, muuza maji maji.
Yaani tukifika pale kama Panju sinja ameandika jina pale Panju, sinji watakuona njua. Sasa tukifika pale nangu jinatangola na dokita kwamba bwana dokita, msela wangu huyu anaumwa, wamempaka mafuta na Panju. Sasa Panju kama yuko pale nji watajua nkuchi kwamba Panju huyu wanatuonyesha pale tunalola.
We koma wewe. Msikie? Heshima ifate mpaka wake na mpaka ufate heshima vile vile. Jifanye nywele kama vile mkutano wa nzi. Mimi niende hospitali niseme wamesema wamempaka mafuta. Maana yake alivyonipaka mafuta ndi nimeumwa nimeenda hospitali.
Ndiyo.
We mweu nini? Maana yake sasa pale lazima aje Mbengo TV. Aje Mbengo TV, wanakuja pale TBC, wanaweza kuja mpaka radio nani huku. Wanakuchukua hivi umelawitiwa. Unaingia kwenye kesi hiyo. Ukichukuliwa hivi ukitolewa kwenye taarifa habari wanaweka ukungu. Hii ili wakufiche nini si taswira. Sasa mimi hata wakiweka ukungu naonekana. Unaona miwani? Wakiweka ukungu inajichora hivi hivi. Watu nyau yule wamemlawiti. Hiyo. Wazuri bye.
Sasa kama wakija watu wa kutoa taarifa habari, nji wewe sinji unaonekana, sinji unakuwa superstar. Umeelewa? Basi bwana tuache hayo kwa sababu hapa naona tunatangola vitu wala vipo kwa sababu ya ndala zinapoteka ntumbo humu. Sasa wewe nenda kapike.
Zile sufuria tatu zile alipika nani jana? Maana yake sasa hapa twende kwa nani? Kwa ratiba. Sufuria tatu zile si nimepika mimi. Ubwabwa maji na zile sufuria mbili za pilau si nimepika mimi. Nikipike tena saa hizi? Ah, kapika kiongozi.
Kwani wewe humu unamwikala humu kwenye nyumba hii ya nani kwani?
Nyumba yako.
Sasa kama nyumba yangu, wewe unampangia ratiba ya kupika humu nani? Ha?
Mbako kukoka moto.
Bana wewe nenda bwana ukapike bwana.
Naende sasa, nilikuwa nataka nikuulizeje? Au nikupike vitumbua mchana huu nani zile deli.
Taratibu basi na wewe.
Shange.
Hivi unajua mume wangu mimi nakupenda sana.
Wacha.
Eh, sema tu wewe muda mwingine unakuona ni uzigi, sio una shida gani?
Mimi nakuuliza nini mke wangu? Yaani nikwambie kitu.
Oh.
Yaani katika wanawake warembo dunia nzima sijaona kama wewe. Najiulizaga nilipata wapi ili bahati la kuokota mnazi, eti mnazi, embe kwenye mnazi.
Umeanza tena kunipanga. Wewe huyo ndio unasema maneno hayo.
Wewe ni mzuri. Wewe, wewe mzuri. Kwanza umejaliwa shepu, mweupe, mtoto huna hata chunusi, mtoto matashtiti, ziwa unalo, tako unalo. Majirani hapa asubuhi kwa wanafanyaga usafi. Wanapokuangaliaga. Mwenyekiti mwenyewe ananiambiaga.
Kwa leo ndo unaniona kama mimi mzuri. Siku zote ulikuwa unionage, ndio maana unanifanyia vituko, si ndio?
Yaani wewe ni mzuri. Yaani unakuwa kama yule Msomali alivyoimba. Kwani mimi wananiita nani?
Mamkali.
Nami wananiita nani?
Bamkali.
Kwani wanamwita nani?
Mamkali.
Nami wananiita nani?
Bamkali.
Wapenda nao hao.
Si hapa kama hivi unavyotuona wenyewe tunabebika, mamkali na bamkali. Vipi huko ulipotoka?
Sisi wazima kabisa.
Basi karibu shemeji, subiri niwaache mimi mzungumze na shuga yako. Shika. Baadaye.
Kesho au kesho kutwa baba anaweza karuhusiwa, lakini itabidi atumie wheelchair kwa sababu hali yake bado haijakaa sawa.
Maskini baba yangu alikuwa vizuri tu, lakini sababu ya makosa ya mama ndiye anapitia nyakati ngumu sana.
Ndio imeshatokea sasa, hatuna kulaumu na pia hatuna jinsi. Cha msingi ni kumwombea baba tu apone haraka, hayo mengine tumwachie Mungu.
Upo sahihi dada, kikubwa dua zetu kwake.
Na kingine, hali ya baba ni kama hivyo unavyoiona. Sasa hivi anahitaji uangalizi wa juu sana kuliko kipindi chochote kile. Tuwe tunampikia chakula kwa wakati, tusiwe tunapiga piga kelele kwa ajili ya usumbufu. Kwa sasa anahitaji utulivu sana. Tunatakiwa tuzingatie haya kwa ajili ya afya ya baba yake.
Sawa, ni kweli.
Uzuri uko mbele.
Ehe, kilichokuleta?
Odo, kwanza naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea juzi. Haikuwa dhamira yangu mimi kukukwaza, ila nilikuwa tu kwenye masiara.
Ulikuwa kwenye masiara. Masiara gani kama yale ambayo inaendana na ukweli? Sijapenda na sipendi. Tena basi, naomba isije ikajirudia.
Sawa Odo, hakuna shida. Ila hata hivyo kuna kitu kingine ambacho mimi nimekuja hapa kukuambia.
Kitu gani hicho?
Iko hivi, mimi hapa na mume wangu Kipala. Muda wote saa yote tunatarajiwa kuitwa wazazi. Yaani inamaanisha kwamba mimi ni mjamzito.
We. He? Kweli mtu sio mbwa jamani. Yaani Kipala huyu huyu kakupa wewe mimba.
Kwa nini unaanza kuongea hivyo?
Hamna, nimesema tu. Sio kwa ubaya, mimi nimesema tu.
Asante kwa pia naye pia ujiandae kwa shangazi kama shangazi unibebele mizigo uje unitunze shogangu.
Shosti tupo mbele ya muda. Hata kujifungua kwa hiyo hujajifungua unaanza kuomba vitu. Haya, usijali. Mimi kama shangazi sina baya. Nadhani mwenyewe unanifahamu.
Sawa Odo wangu.
Mzukulu si mwana alira mgale kwa wamake akonge, mzukulu si mwana alira gale kwa
Kidali Michambo. Nashukuru kaka, nashukuru sana ndugu yangu Kidali bwana. Jambo la kushukuru kwa sababu kuna watu wazima hawana watoto. Mimi sitaki beseni. Mimi nataka jaba. Hatufagii uwanja, hapo tunafagia tope sasa. Kwa hiyo watu wasozaa wasiokuwa na watoto hawaruhusiwi katika hiyo shughuli. Mimi nitafanyaje? Wewe ndio umeamua na wewe ndio ulopanga shughuli Kidali Michambo. Kweli kuna watu wazima hawajazaa. Unakuta mtu ana miaka 40 hana mtoto. Yupo yupo tu. We wapo. Tunao na tunatamba nao watu wasiokuwa na watoto. Malume. Msomali naye atakuwepo. Mama Amina tiagutia. Sasa hapo aje na Pacheco hapo. Kaje MC. Jeusi bado anaimba?
Naona natoka mwanangu.
Ndiyo shangazi. Naenda kufanya mazoezi kidogo. Unajua tokea nimepatwa na yale maswaibu, bado mwili wangu haujakaa sawa.
Pole sana.
Asante.
Nasikia Mariamu kasafiri.
Ndiyo, ameenda kijijini kwenda kunitafutia dawa. Maana dawa zangu zote ziliharibika kipindi kile nimetekwa na Vinash.
Amefanya jambo zuri sana. Mjuba, unajua Mariamu amepitia mambo mengi sana kwa ajili yako na hakuwahi kukata tamaa. Kwa hiyo ukiwa sawa, tafadhali na kuomba chonde chonde, mshike vizuri mtoto wa watu. Kwenye ulimwengu wa sasa hivi Sio rahisi kumpata mwanamke kama Mariamu. Jitahidi sana mwanangu.
Shangazi, kiukweli hata mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mwanamke kama Mariamu kwenye hii dunia. Najihisi mwenye bahati sana, kwa sababu tumepitia mengi sana, lakini bado yuko na mimi. Hakuniacha hata kidogo kwenye misukosuko, kwenye shida, iwe mvua, iwe jua, amekuwa bega kwa bega na mimi. Kiukweli nasema no one like my wife.
Ni vizuri kama unajua mchango wa mwenzako kwenye maisha yako. Sasa tuachane na Mariamu. Vipi kuhusu Vinash? Kuna taarifa zozote?
Bado polisi wanaendelea kumtafuta na kijana wetu bado anaendelea kuifanya kazi yake ipasavyo. Na lolote litakalojiri au chochote kitakachotokea kwenye hili tutajulishana shangazi, wala usiwe na wasiwasi.
Kuna ule mwingine mkono hivi, nani wanamuita huyu nani anawekaga mkono hivi? La jini. Mkono la jini. Mkono la jini. Ah. Ah. Basi sawa. Hakuna shida. Hakuna shida. Montadi mimi la Montadi mimi nitatoa. Montadi la yake mimi nitatoa. Chewaso sio. Nani huyo? Naona taza kijani magari yameruhusiwa nkicheki dirishani nayo kaje huyo, kaje huyo. Ah. Hawa wasanii wote lakini si wana watoto? Maana hata msanii naye pia asiyezaa sio kwa na mtoto asije. Sawa basi sawa. Sawa Kidali Michambo. Kidali Michambo nakujua kwa shughuli wewe. Uchelewi. Wewe madela Msomali unawafuata mwenyewe Somalia, usubiriwi uletewe wewe. Tutafanya shughuli kubwa kuliko birthday yako. Haya, haya, mi yangu macho tu, yangu macho. Sawa. Ah, Kidali Michambo bwana. Eti anakuambia, oh, kama mtu hana mtoto asiwepo katika birthday. Tunataka watu wenye watoto tu.
Kwani nimekuuliza mimi wewe? Au hivi Kipala, unanifumbia mafumbo kweli mimi mama yako?
Sasa mafumbo gani hayo bibi Ndimu? Mimi naongea na Kidali Michambo. Haya mafumbo yanatokea wapi? Na yeye ndo kasema mtu kama hana mtoto katika shughuli asiwepo.
Nikusaidieje?
Kaka samahani, nilikuwa nina shida kidogo, naomba unisaidie kama utojali.
Shida gani?
Nina shida na unga kidogo, niende nikakoroge uji ninywe, maana sijala muda mrefu, alafu kizingatia mimi nina vidonda vya tumbo.
Ha, we dada, una matatizo nini? Wewe si una bwana wako ambaye unaishi naye? Kwa hata kuniambia ameshindwa kukuhudumia mpaka unafikia hatua kuombaomba? Eti
Kweli bwana ninaye, lakini kuna changamoto zimejitokeza, ndio maana nimekuja kukuomba wewe. Naomba unisaidie kakaangu.
Simu ulizoona kama hizo, ukihakikisha mama yako ndani sijazaa. Eh? Wewe ni mtoto wa dadangu, ungeenda kuongelea nje. Mimi nisingejua. Lakini unaongea hapa asiozaa asije. Mimi niliomba. Napenda mimi kabila ya mtoto.
Hivi kwani mwanamke akiwa na mimba anajifungua baada ya miezi mingapi? Mitatu, minne. Ah, samahani, kumbe una mtoto hujui.
Sijui kitu gani? Kujua najua, kuzaa sijazaa lakini kujua najua. Kama mwanamke akana mimba ajifungua miezi mingapi? Hii mimi sijazaa, sio kama nimependa mwanangu Kipala. Nimependa sana na mimi niwe na watoto wangu nizae sasa nachezea jukuu. Lakini hii yote mpango ya Mungu. Ndio mfanyisha mimi sijazaa hata mtoto sina mpaka leo hii.
Kwa nini vitu vingine mnapenda sana kumsingizia Mungu? Yaani Mungu akae ashindwe kusema chochote, ashindwe kuwajalia watu walemavu huko, ashindwe kuwajalia watu wasiojiweza, eti akae, eti wewe Mungu. Vitu vingine msimsingizie Mungu bindimu. Kutaka mtoto ni wewe mwenyewe kuamua, hapa tayari au bado. Sijui umenielewa bindimu eh? Kama una mtoto uji na hatukutaki. Ujue wewe sasa hivi utoke ukahangaike huko, kama utapata mtoto sawa.
Kama utopata mtoto hauli.
Sawa, nimekuelewa. Ila nisikize kwa makini. Yasije yakawa mazoea kuja kwangu kuombaomba. Sijui umenielewa, kwa sababu umenielekeza una shida ndio maana nakusaidia. Ila yo mwanzo na mwisho leo. Sawa?
Nimekuelewa.
Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho. Inaniumiza, inaniumiza. Uko nako kwenda
Usi utakutosha.
unagusa hisia zangu.
Unanitosha.
Unagusa mboni.
Dada samahani. Alafu kuna kitu nitaka nisahau. Mzee amenipigia simu kuniambia kodi yenu inakaribia kuisha. Kwa hiyo muandae kabisa hela yake. Manake mzee wangu ni mtata sana. Tena kuna hili swala la hela. Kwa hiyo jitahidini msije mkaleta mtafaruku wowote.
Tena Kidali Michambo kasema hiyo siku biliani. Nyama nyingi, tray za mayai nyingi, ukija huku kidogo unakutana na mchele mmoja anaitwa Bismart.
Sema swala mimi sijazaa kwako wewe imekuwa faida kubwa sana, ila kwa sababu wewe akili una. Kwa sababu mimi ningekuwa na watoto wangu hapa ndani, wewe usingeji nafasi.
Leo kazi ipo leo. Acha uongo. Mimi ndio sababu ya wewe kutokuzaa eti kisa sijui ningeteseka mimi. Wapi na wapi? Acha uongo we mama wewe. Usinisingizie mimi kwa vitu vyako wewe mwenyewe. Inawezekana watoto zako unawala nyama wewe.
Yaani wanangu mimi ninawala nyama. Mimi napenda masimango. Eh? Sijazaa mpaka leo hivi nasema Kipara. Mbona umevuka mipaka? Maneno gani unaongea hayo?
Utajichu. Na huyu mfano nikipata mtoto tumuite nani jina?
Mwite Ndimu.
Mimi naona tukimuita Limao itapendeza. Achana na Ndimu kwa sababu naye atakuwa hapati watoto. Ah, jamani. Dunia hii. Mama umezaliwa mwaka 50 mpaka leo hii una mtoto. Sisi watoto wa 2000 hao.
Kwa hiyo Kipara leo umeamua kuja kunitusi mimi. Yaani mimi sijazaa na mimi nimependa. Unanitusi Kipara leo hivi hivi. Ndio nitasema humu ndani nitatukana kila siku. Hivyo tamkewa la mimba. Hey, maneno kwangu. Ufikiri mimi nimependa mimi. Kipara usi.
Sasa unatakiwa uzae mtoto wako ndo alie. Wewe mtu mzima unalia nini ndugu yangu? Ah, nalia pole, nalia pole sana. Mimi nilijifanya nini? Ah, bindimu. Ah.
Kuna nini? Mbona umenipigia simu ghafla?
Huwezi kuamini madam, Mwarabu ametikisa kidole chake. Nahisi atakuwa amezinduka.
Una uhakika na unachosema?
Ndiyo, mimi siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho.
Mbona sioni mabadiliko yoyote?
Hujaona mabadiliko yoyote? Nimeona kwa macho yangu. Ametikisa kidole tena hiki hapa cha mwisho hiki. Au kama uamini, mpigie yule dokta wako. Yeye ndo atakuja kusema ukweli kama mgonjwa amezinduka au la.
Sawa, ngoja nipigie dokta. Na kingine, unapaswa kuwa makini.
Shaka ondoa tajiri, mimi niko makini.
Nakuhitaji mara moja.
Mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki.